Halmashauri ya Taifa ya Uchukuzi na Usalama NTSA imeanza kampeni ya uhamasishaji kwa watumiaji barabara kuhusu sheria za trafiki na hatua za kiusalama. Hayo yanajiri kufuatia kile NTSA inachokitaja kuwa ni ongezeko la ajali za barabarani kutokana na kutomakinika kwa wahudumu wa bodaboda. Halmashauri hiyo ilishirikiana na mashirika mbalimbali kuzindua kampeni ya usalama barabarani. Maelezo zaidi kuhusu msukumo mpya wa kupunguza ajali za barabarani ni katika taarifa yake mwanahabari wetu Opicho Chemtai.
Usalama wa abiria ni mojawapo ya mambo ambayo hayazingatiwi sana katika biashara ya bodaboda humu nchini kwa mujibu wa takwimu zilizopo. Takwimu zinaonyesha katika ajali za barabarani humu nchini, theluthi moja ya ajali hizo zimesababishwa na bodaboda katika kipindi cha miaka 6 iliyopita.
Akitoa helmet, hii ndio mayai, hii ndio kichwa ya. Guess what will happen akianguka? Abiria ni hiyo ndio itafanyika. Tubebe hao watu wako nyuma yetu, utaratibu vizuri, unyenyekevu, wafikishe salama.
We are actually pushing for a safety conscious rider and passenger.
Katika jitihada za kubadilisha takwimu hizi, Halmashauri ya Kitaifa ya Uchukuzi na Usalama Barabarani imezindua kampeni kwa jina la Abiria ni Mayai.
Wafadhili wengi wakuja watusaidie, tusaidie hii sekta yetu ya bodaboda, na bodaboda ni biashara ingine yenye iko na manufaa zaidi.
Kampeni hiyo inalenga kutoa hamasa kuhusu usalama barabarani kwa wahudumu wa bodaboda na abiria wao.
Even on Sunday, as we gather together as like-minded communities, together with the Boda Boda fraternity, we will be giving out Vuma branded helmets.
Bodaboda wengi wakishiriki katika huo mchezo na tuweze kuendeleza safety yetu katika abiria ni mayai.
Opicho Chemtai, Dira ya Magwiji.